Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutenga fedha za Uviko 19 kwenda kujenga vyumba madarasa, hatimaye kampuni ya Halotel Tanzania kwa kuunga mkono jitihada za Rais katika elimu imetoa msaada wa vifaa vya masomo kwa shule ya sekondari Bangulo iliyopo jijini Dar es Salaam. Mkuu wa kitengo cha bidhaa na mawasiliano wa kampuni hiyo Sakina Makabu amesema kuwa lengo ni kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora katika mazingira bora na kukuza kiwango cha ufaulu, hivyo makampuni mengine yaangalie namna ya kusaidia katika elimu.
Ya kuadhimisha miaka 7 ya kampuni ya simu ya Halotel. Leo tupo katika shule ya sekondari ya Bangulo ambayo tulipokea maombi yao wakiwa na uhitaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya shule, kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Hivyo kama kampuni ya simu ya Halotel, msemo wetu unavyosema pamoja katika ubora, basi tunaunga mkono serikali ya Tanzania, lakini vile vile tunaunga mkono sekta ya elimu katika kuendeleza na kuboresha elimu hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Bangulo Hussein Ramazani Mwamtuya ameipongeza kampuni ya Halotel Tanzania kwa kutoa vifaa vya masomo kwa shule ya Bangulo.
Niaba ya uongozi mzima wa shule ya sekondari Bangulo, nipende kuwashukuru kampuni ya Halotel kwa kuitikia wito wetu. Hakika tulikuwa na mahitaji makubwa sana ya kuhusu viti na meza za walimu, lakini niwaambie tu msaada huu mlioleta leo mmeleta chachu katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kuandaa watoto wetu ili kujenga taifa letu la baadaye.
Aidha, diwani wa kata Pugu Station Shabani Musa, afisa elimu kata Pugu Station Gerard Kwingwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wazazi Ibrahim Tipuka wamezitaka kampuni nyingine kuunga mkono jitihada za rais kwa kutoa msaada wa vifaa katika shule hiyo.
Kwa hiyo kazi yake yeye mama imekwisha, kwa sababu ameshajenga kwa darasa moja kwa thamani ya shilingi milioni 20. Amejenga vyoo vizuri. Kazi iliyobaki ni sisi wazazi na wadau mbalimbali kushirikiana kuleta maendeleo ya elimu. Mimi siku ya leo nimefarijika kwa kampuni ya Halotel kwa jambo kubwa waliolifanya hasa kwenye mtaa wetu, kwenye shule yetu ya sekondari ya Bangulo.
Mmeonyesha ubinadamu wenu, mmeonyesha utu wenu, kurudisha kile chochote ambacho kidogo mmekipata kwenye jamii. Tunaomba tena tutakapoita siku nyingine, maybe sekondari, stesheni, shule ya msingi Bangulo, tukilia shida msitukimbie.
Kwa niaba ya uongozi wote kuwashukuruni na hususan kampuni ya Halotel kwa kazi nzuri waliofanya kuja kuongezea watoto wetu kipaji katika elimu yao. Wallahi miaka 7 mliofanya katika kuhudumia jamii, tunawaombea inshallah. Mzunguko wa miaka 7 iwe kama mzunguko wa siku 7 ndani ya wiki, waendelee kudumu na kuwepo.
Kampuni ya Halotel Tanzania imetoa vifaa hivyo vya masomo vyenye thamani ya zaidi ya milioni 10. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.